Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen. Leo tunaendelea na ushuhuda kutoka kwa Guy Christ Lukubika, sehemu ya 3. Siku ya wamama imewekwa wakfu kwa mapepo wa kike aliyekuwa mtumishi wa Shetani. Ibada na sherehe ya Malkia wa Mbinguni Mary Makwela. Siku ya kina mama ni sherehe ya kuheshimu mama wa familia pamoja na uzazi, vifungo vya uzazi na ushawishi wa mama katika jamii. Inaadhimishwa kwa siku mbalimbali katika sehemu nyingi za dunia, kwa kawaida katika miezi ya Machi au Mei. Hakika inahusishwa na sherehe nyingi za akina mama na akina mama ambazo zimetokea ulimwenguni kote kwa maelfu ya miaka, kama vile ibada ya Kigiriki kwa Kybele. Imeandikwa katika Ufunuo 17 mstari wa 3 na 4. Malaika akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, aliyefunikwa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Yule mwanamke aliyekuwa amevaa nguo za zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na mawe ya thamani na lulu. Alikuwa ameshika mkononi kikombe cha dhahabu kilichojaa machukizo na uchafu wa usherati wake. Katika kifungu hiki cha Biblia inazungumza kuhusu mwanamke aliyeketi juu ya mnyama anayewakilisha mamlaka ya kisiasa au himaya. Bwana ameanzisha kanisa duniani ambalo ni mke wake kiishara. Kwa upande mwingine, shetani amemweka mwanamke huyu anayeketi juu ya mnyama ili kulipinga kanisa, yaani bibi harusi wa Kristo. Kama watoto wa Mungu hatupasi kuwa kama huyu hao walio nje ya kanisa. Ni lazima tuhoji mila za wanadamu. Kwa nini tunapaswa kusherehekea sikukuu kama vile Halloween, Pasaka na Krismasi? Ni lazima tujaribu kuelewa asili ya sikukuu hizi ili tuepuke kuwa na ushirika na mashetani. Leo tunaangazia kwa mara ya pili likizo maarufu ya siku ya kina mama. Inasemekana kuwa tunasherehekea likizo hii kwa heshima ya mama na mwanamke katika mwezi Mei ambao ni mwezi wa mwanamke. Lakini je, mwezi wa Mei ni mwezi wa mwanamke? Ulikuwa mwezi wa mwanamke lini na unahusu mwanamke gani? Siku ya mama ni nini? Tunapaswa kujibu maswali haya kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa nyumbani wakati Roho wa Mungu alipoanza kuzungumza nami kuhusu sikukuu hii. Kwanza, mila na desturi za kitaifa si za Mungu. Ibilisi ameweka mfumo wake unaotawala ulimwenguni na lazima tuweke kwamba shetani ametawala ulimwengu. Kila kitu kiko chini ya ushawishi wake na kudanganywa. Siku za wiki zina majina ya mapepo, hata sayari za mfumo wetu wa jua zina majina ya mapepo na miezi ya mwaka ina majina na mapepo. Kwa kweli, mwezi Mei ambao unaitwa mwezi ya Mariamu umewekwa wakfu kwa mungu wa kike Aphrodite, na alikuja kutambuliwa sana na mungu wa kike kwa Foinike. Kwa Waroma yeye alikuwa Venus, na neno lenyewe heshima linatokana na jina la Kilatini na linamaanisha tendo la ibada. Huyu ndiye mwanamke yule yule anayeabudiwa kama Bikira Mtakatifu, mama wa Kristo. Anaabudiwa katika nchi zote za ulimwenguni chini ya majina tofauti tofauti. Ibilisi ametenga mwezi Mei kwa ajili ya ibada yake ambayo inaitwa mwezi wa Mariamu. Tunashughulika na Malkia wa Mbinguni Mary Makwela. Mwezi wa Mei ni wakfu kwa mungu huyu wa kike ambaye pia anaitwa Maria au Maius, mungu wa Kirumi na binti wa Atlas, mama wa Jupiter. Mpendwa mwimbaji maarufu wa Kongo, Franco Luambo, alitunga na kuimba kwa heshima ya mungu wa kike Maia. Watu wengi walifikiri kwamba alikuwa akimwimbia mmoja wa rafiki zake wa kike, lakini alikuwa akimwimbia mungu huyo wa kike wa pepo. Mwanamuziki marehemu Papa Wemba pia alimwimbia mungu huyu wa kishetani katika wimbo wake wa Maria Valencia. Wakati ulimwengu unaadhimisha siku ya mama na mwezi wa mwanamke, wanasherehekea mama wa Mungu, malkia wa mbinguni. Kumbuka, shetani ametenga mwezi mzima wa Mei kwa ajili yake, na hiyo Mei ina maana Maia au Maius. Pepo huyu anafanya kazi na pepo wa mwezi Machi aitwaye Mars, ambaye ni mungu wa vita. Katika nchi yetu Kongo, raisi aliita lawi la jeshi la kitaifa Sam, ambalo ni Mars, mungu wa vita. Ufalme wa shetani unafanya kazi kwa njia ya kificho na upotoshaji. Sikukuu hizi zote zina mizizi ya kipagani na zina maana. Ibilisi aliinua pepo wa kike kama Reha, Saibele na Aphrodite kinyume na kanisa, bibi harusi wa Kristo. Mpendwa, singojei siku ya wamama ili kumheshimu mke wangu. Ninamheshimu kila siku na nampa zawadi kila wakati. Kwa kusherehekea siku hiyo ya akina mama, unashiriki ibada au heshima ya pepo wa kike, mungu wa kike kwa jina la Maia au Aphrodite Astre Venus. Ni lazima tuelewe kwamba shetani anatufikia kupitia mapatano na maagano, na sikukuu hii ya kipagani iitwayo siku ya akina mama ni mtego ambao kupitia kwao tunaunganishwa na shetani. Kwa kuadhimisha tu siku ya kina mama ambayo ni likizo ya kipagani kwa heshima ya mungu wa kike Maia au Maius. Kwa kusherehekea likizo hii ya kishetani, unafungua milango ambayo maisha yako ya kiroho kama maisha ya maombi yanaweza kuathiriwa. Kuna mazoea ambayo unajihusisha mwenyewe lakini hujui maana ya mazoezi hayo. Unaamsha nguvu dhidi ya maisha yako kwa kusherehekea tu mambo ambayo huelewi. Utapata matokeo yake, lakini huwezi kujua chanzo cha shida yako. Ibilisi hakuacha jiwe lolote lisilogeuzwa, bali mtayafahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Niko hapa kukuonya kuhusu sikukuu za kipagani. Usishiriki katika mila na desturi za ulimwengu. Unapoadhimisha sikukuu hii ya kipagani inayoitwa siku ya mama katika mwezi wa mwanamke, unashiriki katika ibada na sherehe kwa mungu wa kike wa pepo Mary Makwela. Ninamheshimu mke wangu kila siku. Singojei mwezi Mei au mwezi wa Mariam ili kumheshimu mke wangu. Malkia wa mbingu ni mtawala wa ufalme wa Inteno ambaye anaitwa Dunia Mariam Armstrong. Makao makuu ya uchawi Katoliki katika ulimwengu wa Lusifa. Malkia wa mbinguni aliitwa na Warumi Maria Valencia. Daima hubeba mtoto wa kiume anayeitwa Yesu katika kanisa Katoliki, lakini kwa kweli ni mungu Zeus au Jupiter, mungu wa uharibifu. Mwanamuziki wa Kongo Papa Wemba alimuimbia Maria Valencia kwa sababu alikuwa akimpa sauti nzuri na Papa Wemba alikuwa akitoa watoto wake. Katika ulimwengu wa Kiarabu anaitwa Aisha. Kuna mwanamuziki wa Algeria anaitwa Sheikh Kaleb aliyemwimbia wimbo unaitwa Aisha. Barani Afrika kuna shairi ambalo tulikuwa tukilikariri katika shule ya msingi linaloitwa Mwanamke wa Kiafrika. Kwa kweli, shairi hilo lilikuwa kwa heshima ya mungu huyu wa kike. Huko Brazil anaitwa Masarena. Kanisa Katoliki linadai kwamba Maria alikwenda mbinguni kuwa malkia wa Mungu tarehe 15 Agosti, lakini siku hiyo mungu wa kike Astre au Aphrodite alifanya agano na kanisa Katoliki na akainuliwa rasmi kuwa malkia wa mbinguni. Kabla ya mauaji ya halaiki nchini Rwanda, zaidi ya watu 93 walidai kuwa wamemwona yule aliyeitwa Bikira na mwanawe angani, malkia wa mbinguni Astre na mwanawe Zeus, mungu wa uharibifu, walionekana angani katika nchi hiyo. Wakati mungu huyu wa kike na mwanawe watakapotokea katika nchi yako, kutakuwa na umwagaji damu, kwa sababu Zeus husababisha uharibifu. Mungu wa kike huyu anaheshimiwa katika mwezi Mei, na mwezi huo Zeus alijaribu kuua watoto wachanga wakati wa uzazi. Ibilisi amewainua na kuwaweka pepo hawa wa kike kinyume na kanisa, bibi harusi wa Kristo. Miungu hii ya kike daima huketi juu ya wanyama wanaowakilisha mamlaka na himaya.
Ibada ya Malkia wa Mbinguni inaenea duniani kote na hata Wakristo hawajui ni mwanamke gani anayeheshimiwa katika siku ya wamama. Ibilisi ameinua miungu mingi ya kike ambayo inaabudiwa katika mwezi Machi na Mei kama Rhea, Aphrodite na Cybele. Mpendwa, nilimtumikia na kumfanyia kazi Lusifa. Usidanganywe na kufuata mienendo ya ulimwengu. Unapaswa kufuata kujua asili ya tarehe hizi ambazo ni sikukuu za kipagani zilizofanywa kisiasa, lakini sherehe hizi ni ibada na heshima za mapepo. Kila siku ninasherehekea kuzaliwa kwa Kristo. Singojei Krismasi ya sikukuu ya kipagani, na kila siku ninamheshimu mke wangu. Sihitaji kusubiri mwezi wa Mariamu wa Mei uliowekwa wakfu kwa Malkia wa Mbinguni. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu. Nikuombe, share ushuhuda huu na watu wengi zaidi, kwani utakuwa umefanya uinjilisti na hakika Mungu atakubariki. Amen. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.